Naitwa Selefu Meijo. Mnamo tarehe 14 mwezi wa 5 2022 tuliamka asubuhi na kuanza kufanya tracking ya kumtafuta hawa simba walioko upande huu. Baadaye kwenye mabwawa tunapopita tulimkuta hawa mbogo wakiwa wanakunywa maji. Tukakuta hawa mbogo, tukamwona huyo mbogo mweupe ndani ya hawa mbogo wengine. Baada ya kuona tumekaa nao tena kwa kupiga picha. Lakini sio picha tu, hata GPS location tumechukua kuhakikisha kabisa kwamba huyu mnyama ameonekana ndani ya hifadhi ya Tarangire na ni mnyama adimu, kwa sababu nimekuwa nikizunguka kwenye hifadhi hii sijawahi kumuona mweupe zaidi kama huo. Baada ya kuona tumekaa nao karibia lisaa nzima, maana ni muda wa saa 7 mchana karibia saa 8 ndio tumeondoka pale, wakati tukiwa tunamfuatilia maisha, kumfuatilia kwamba iko ndani ya kundi hili. Nilipokuwa napiga hiyo picha, kama wengi mlivyoona hizo picha, nimepiga na hii milima ambayo inaitwa Donyongahari. Tena ina mnara wake, ipo na mnara kabisa. Ipo ambayo ni ukweli yule mnyama wakati namchukua pale alipo. Mimi sikujua kwamba nafanya hiyo, lakini nimepiga na nimekuja baadaye kuona hiyo picha ipo.